This morning to take me here.
kunileta mahali hapa. Nina furaha kubwa ninapokuwa kwa nyumba ya Bwana.
I'm happy when I am in God's house.
Roho Mtakatifu, nisaidie kwa mawazo yangu, kwa moyo wangu.
Holy Spirit, help me in my thoughts, in my heart.
Ondoa moyo wa mawe, ondoa moyo wa mawe, ondoa uchovu, ondoa usingizi, ondoa ukawaida.
Take away the heart of stone. Take away the heart of stone. Take away tiredness. Take away slumber. Take away carnality.
Roho Mtakatifu, unisaidie nisitoke bure.
Holy Spirit, help me never to get out empty.
Neno ya leo inijenge, iniinue, inisaidie kwa jina la Yesu Kristo.
The word of today to edify me, to lift me, to help me. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Na leo sitaongea mingi, taongea hivyo ninavyoongea.
Today I'll never speak much. I'll speak the way I'm speaking.
Nadhani Jumapili tulizungumzia
I think on last Sunday we spoke about
kuhusu kitabu gani?
concerning which book?
Kitabu gani tulisoma Jumapili?
Which book did we read on Sunday?
Wale walikuja kanisa Jumapili.
Those who were present in church last Sunday.
Mpatie mic. Wewe ikapu tu wampe mic. Mic ni mingi. Ehe.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 17 kuanzia 1.
Mwingine? Mwingine? Aha. Ongea tu tutakusikia. Ha? Nini? Yeah. Unajua katika vitabu vyote kuna kitabu principal ambacho kinachotupa mjumbe ili tukitumie, kitupe njia, kitupe ufunuo.
Yeah. We are having the main text which gives us message so as to apply it, to give us a way, a direction, to give us a revelation.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Walisema kitabu gani? Mathayo 17:1. Msomi atusome, tusomee Mathayo 1:10, Mathayo 17:1. Utusomee tu. Ili tupate kuelewana.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa kwanza. Maandiko inasema ya kwamba na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye.
0. Unaona mko kwa kanisani. Deuteronomy, wewe ulisema Kumbukumbu la Torati ngapi? Ah? 9. Msomee. Yes, inatakiwa hivyo. Kwa sababu kanisa nitaongelea. Ndio kitu kinachoharibu kanisa, ndicho. Mimi nimeokoka, mimi ni wa kanisa fulani, mimi ninafanya huduma, lakini hauna neno, unakuja unatoka bure. Kweli. Kweli. Lakini wakusema tuliona papa alicheza, hiyo ndio umeenda nayo. Ule dada aliimba vibaya, hiyo ndio wewe umeshika. Yeye alituambie.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 9. Maandiko yanasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu.
0. Mwingine.
Tulisoma kitabu cha Marko Mtakatifu 7:32.
Siasa. Aya. Amen.
Amen.
Ndio kitabu tunatembea nayo
That's the main text that you are going with.
ambaye Yesu Kristo alipomletea mtu alikuwa
Which Jesus Christ, when they brought to him somebody who was two issues, two complications.
na shida mbili. Moja, asikii.
One of it was deaf.
Ya pili, kuongea kwake Anabegeye, aongee vizuri, kwa sababu lulimi yake ilikuwa na shida, na Yesu akamshika akamwondoa katikati ya wingi kwa njia ingine, akamhamisha, akamtransporte, akampeleka kwa viwango vyake ili amfanyie muujiza wake.
Second issue, impediment, In his speech, was not speaking properly because his tongue had an issue. And Jesus hold him and took him aside in the congregation of people. In other words, he took him away. He took him away. He took him to his level so as to perform miracles to him.
Kuna muujiza hawezi kutendeka wakati tuko kwa kundi.
There is a miracle cannot happen the moment we are in a group.
Inatakiwa utransporte, wakupeleke mali pasiri, ili Yesu Kristo atende jambo.
We are supposed to be taken away, take you somewhere, a secret place, so as Jesus Christ to do something.
Njo kwa maana wewe Mungu alikutransporte, alikutoa kwa dunia, alikutoa kwa madhabahu, alikutoa kwa laana, alikutoa kwa uchawi, akakuleta kwa nyumba yake ili akutendee, ili alete utofauti.
That's why you, God took you away. He took you from the world. He took you from the altar. He took you from curses. He took you from wizards and take you to his house so as to do unto you, so as to bring change unto you.
Njo kwa maana leo unaitwa Mkristo, aulewe kama wao,
That's why today you are called a Christian.
Amen.
Never drink like them.
autende kama wao, kwa
Amen.
Never do like them.
sababu kuna Yesu Kristo aliyokuokota akakupeleka viwango.
Because there is Jesus Christ who took you and took you somewhere.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Halo, hiyo kitabu tunaendelea nayo.
Hello.
Unasikia akamtoa.
You hear?
Hata kanisani hii tunaweza kuwa siku ya leo tuko katika ibada na wote hawabarikiwi, lakini ni mtu mmoja tu ambaye Roho wa Bwana atashika, atamtoa, atamconnect viwango vya roho ili kumpigania vita vya roho, ampe jibu lake,
He took him away. Even in this church, we can be today. We are in the service. And all are not blessed. But it's only one person. The Spirit of God will hold and took him away and connect to the spiritual level so as to fight the spiritual battle and give him an
Amen.
ampe ushindi.
answer to give him victory.
Amen.
Amen.
Hello, ni pepe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wave at me, please.
Sasa kurudi, si nimerudia hiyo kitabu sana. Amen.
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 Okay. Ninataka nikuelezee kwanza maana ya kuhamisha.
I want to tell you before the meaning of taking aside.
Kwa nini tumepata
Why do we find this topic?
hiyo kichwa? Tunaona kazi ambayo Yesu Kristo alifanya.
We see the work Jesus Christ did.
Ni kumaanisha kwamba Yesu anapoonekana kwa maisha yako, wakati unampenda, wakati unatafuta uhusiano, wakati unatii sheria yake, ndipo Yesu anakushika mkono, anakuhamisha.
It means that when Jesus is seen in our life, the moment you love the Lord, the moment you are looking for a relationship with Him, the moment you obey His law, that's when Jesus holds your left hand and He takes you away.
Anapokuhamisha, anakutoa kwa giza ili akupeleka kwa nuru.
When He takes you away, He takes you away from darkness so as to take you to the light.
Anakutoa kwa magonjwa ili akupa afya.
He takes you away from sickness so as to give you health.
Anakutoa kwa shida ili akupa amani.
He takes you away from problems to give you peace.
Anakutoa kwa laana ili uitwe mubarikiwa.
Takes you away from curses to be called blessed. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Anakutoa kwa vita ili akupe ushindi.
He takes you away from battle to give you
Amen.
Ndiyo kazi ambayo Yesu Kristo anafanya
victory. That's the work which Jesus Christ does
Amen.
anapokuhamisha.
when He takes you away.
Amen.
Anakutoa kwa dhambi, anakufanya mtakatifu.
He takes you from sin and makes you to be holy.
Amen.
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 Ni kumaanisha kwamba kabla sisi tuite wa Kristo,
It means that before we